Yangu ya leo ni coming back to your senses, ni kujirudia kimawazo. Bwana asifiwe. Wakati umeona ume make bad decision ama umetenda kitu ambacho kifai, inafaa ujirudie kimawazo. Kuna kitu ilitendeka hapa Sunday zimepita, ambapo I think Baba Ruth alikuja hapa na hakuna mtu alimtoa ndani ya nyumba, hakuna mtu mwenye alimsukuma. He came back to his senses na akasema ya kwamba nimefikiria na nikajiwaza na nikaamua siku alisema it was Wednesday, akaamua akuje kanisani akaombe Mungu msamaha. Bwana asifiwe. Hiyo ndio kitu naongelea. When you have done something wrong, then you come back to your senses. Alafu ukija umetenda vibaya unamrudia Mungu. Bwana asifiwe. Hiyo ndio topic yetu ya leo, kujirejelea kimawazo. Tutasoma na story yetu ya leo itakuwa the prodigal son, that is the book of Luke chapter 15 verse 7. Luke chapter 15. Tutafungua tu Luke chapter 15, lakini you can just Luke chapter 15. Chapter 17, enda tu chapter 17 hapo. 17. Luke chapter 15 verse 17, the prodigal son. The story of the prodigal son. Mwenye ako na Biblia haraka anaweza tusoma.
Luke 15:17, it says, "But when he came to himself, he said, 'How many hired servants of my father's have bread enough to spare, and I'm dying with hunger. I will get up and go to my father, and will tell him, Father, I've sinned against heaven and in your sight. 19. I am no more worthy to be called your son. Make me as one of your hired servants. 20. He arose and came to his father. But while he was still far off, his father saw him and was moved with compassion, and ran, fell on his neck and kissed him. 21. The son said to him, 'Father, I have sinned against heaven and in your sight. I am no longer worthy to be called your son. 22. But the father said to his servants, 'Bring out the best robe and put it on him. Put a ring on his hand and sandals on his feet. 23. Bring the fattened calf, kill it, and let's eat and celebrate. 24. For this my son was dead and is alive again. He was lost and is found. Then they began to celebrate.'"
Amen. Bwana asifiwe. Hii tunaongelea the story of the prodigal son ambaye ali make bad decision. Bwana asifiwe. After making bad decision, Biblia inasema chapter 17 alijirejelea. Bwana asifiwe. Aliambia babake, imagine ni mtoto mdogo, alikuwa mdogo, walikuwa watoto wawili. Mdogo anaambia babake ya kwamba ampe mali yake, vitu zake zote, na babake akampea. Ali make bad decision, ambapo wakati alipewa akatoka akaenda nchi ya mbali. Wakati alienda nchi ya mbali, baadaye akakula vitu zake, na tunaambiwa ya kwamba shida ikapatikana huko, njaa katika hiyo nchi, na ikawa kuna msimamizi mmoja akamwambia akuje akamfanyie kazi ya kulisha nguruwe. Hao nguruwe alipokuwa akilisha nguruwe, shida zikamkumba ya kwamba akaanza kukula na hao nguruwe. Ndiposa ninasema ya kwamba sometimes make good decision, kwa sababu huyu the prodigal son ali make bad decision. That's why wakati babake alimpa vitu zake, do you think babake alikuwa amefurahia akimpa? Babake hakufurahia, kwa maana yeye ndio mdogo anaitisha. Imagine Ibra na niseme Manu, nafanyia example Ibra na Manu. Manu anasema nipe sufuria vitu zangu, mimi nataka.
Kwenda kujipikia, na mkubwa mwenyewe hajaanza kupika, babako haezi furahia, lakini babake kwa roho yake na akaamua akampa. Alijua siku moja atakuja kurudi. Bwana asifiwe. Wakati the prodigal son alienda, wanasema ya kwamba ilifika mahali aliteseka, akaanza kukula na nguruwe, lakini baadaye alifika mahali akasema ni nini nimetenda? Akaanza kujifikiria, anajirudia, anasema ni nini nimetenda? Watumishi wangapi wako nyumbani mwa baba yangu wanakula na kuzaza? Itabidi nirudi kwa baba yangu nikamwombe msamaha mbele ya baba yangu na mbele ya Mwenyezi Mungu. Wakati unatenda bad decision, jua kuna another chance. Unaweza toka na ukaenda ukaombe Mungu msamaha. Kwa maana Mungu anasema ya kwamba ijapokuwa dhambi zenu ni nyekundu kama theluji. That is the book of Isaiah chapter 1 verse 18. Hebu weka tu. Ijapokuwa dhambi zenu ni nyekundu kama theluji. Hata kama dhambi ni nyekundu aje, hata kama shida umetenda dhambi ambazo hazifai mbele za Mungu, Mungu anasamea. Yeah. Inasema, come now and let us reason together, says the Lord. Though your sins be as scarlet, they shall be as white as a snow. Though they be red like crimson, they shall be as wool. Bwana asifiwe. Hata kama dhambi zenu ni nyekundu kama theluji, Mungu wetu anasamea. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa the prodigal son akasema, hata kama nimemkosea baba yangu na nimekosa mbele za Mungu, nitarudi kwa baba yangu na nikamwombe msamaha. Lakini tunaambiwa ya kwamba baba yake alipomuona, baba yake alifurahia. Akasema si ati alifurahia kwa sababu alijua mtoto wake alikuwa amepotea na amerudi. Na tunaambiwa ya kwamba baba yake alimsamehe na akamwandalia sherehe. Ukiona kama umetenda vitu ambavyo havifai, rudi kwa Mwenyezi Mungu. Mungu wetu anasamehe. Hata kama dhambi zako ziko aje, Mungu wetu anasamehe. Bwana asifiwe. Tutaenda katika kitabu kingine. That is the book of Luke chapter 18 verse 2 to 4.
Luke 18, 2 to 4.
2 to 4.
The Bible says, saying, there was a judge in a certain city who didn't fear God and didn't respect man. A widow was in that city, and she often came to him saying, defend me from my adversary. He wouldn't for a while, but afterward he said to himself, though I neither fear God nor respect man, yet because this widow bothers me, I will defend her, or else she will wear me out by her continual coming.
Amen. Inasema ya kwamba kulikuwa na the judge na kulikuwa na mwanamke mjane ambaye kila wakati alikuwa anaenda kwa judge kutafuta ampe haki yake. Lakini tunaambiwa ya kwamba judge alikuwa mtu ambaye alikuwa na roho ngumu, roho ya unyanyasaji, ambaye asikii hata yeyote. Ukienda kwake ukimwomba hasikii, ni mtu kichwa ngumu sana. Lakini tunaambiwa ya kwamba ilifika mahali huyu mwanamke kila wakati anaenda kwake hamsikizi. Kila siku anatoka anaenda kwake hamsikizi. Lakini inafika wakati judge akajirudia na akasema ya kwamba ingawaje simjui huyu Mungu, ingawaje simjui, sijui mambo yote ya Mungu, lakini nitamsikiza tu huyu mama. Bwana asifiwe. Judge alifika mahali na akasema ya kwamba nitamsikiza tu. Baadaye akamsikiza huyu mama. Kama angekuwa na kichwa ngumu na asikize huyu mama, asimsikize huyu mama kila wakati anapokwenda kwake, hajui kesho yake ingekuwa aje. Wakati mtu yeyote anakukujia, anataka msaada kwako, wacha kukua kichwa ngumu, wacha kufanya kukua, yani utaki kumsikiza, hujui kesho yako itakuwa aje.
Sikiza tu na utende yaliyo mema. Tunaona ya kwamba judge alijirejelea na akasema, ingawaje simjui huyu Mungu, ingawaje sijui mambo yoyote kuhusu Mungu, lakini nitamsaidia huyu mama. Baadaye judge akamsaidia mama. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kitabu ingine ya Judges chapter 11 verse 7.
Judges 11:7. The Bible says, Jephthah said to the elders of Gilead, "Didn't you hate me and drove me out of my father's house? Why have you come to me now when you are in distress?" The elders of Gilead said to Jephthah, "Therefore we have turned again to you now, that you may go with us and fight with the children of Ammon. You will be our head over all the inhabitants of Gilead." Jephthah said to the elders of Gilead, "If you bring me home again to fight with the children of Ammon, and the Lord delivers them before me, will I be your head?" The elders of Gilead said to Jephthah, "The Lord will be witness between us. Surely you will do what you say."
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona ya kwamba tulikuwa na kijana ambaye alikuwa anaitwa Yeftha. Yeftha alizaliwa na mwanamke kahaba, na wakati alikuwa na ndugu zake, wakati wamegrow, ndugu zake wakamwambia, hautarithi mali yetu kwa maana wewe si mtoto wa ile boma. Bwana asifiwe. Na tunaambiwa ya kwamba Jeftha hakupigana nao. Jeftha aliondoka na akaenda. Na tunaambiwa wakati alienda kulikuwa na war kwa hiyo nchi, na wazee wakakaa chini wakasema, ni nani atakaye tuliza hiyo war? Baadaye wakasema tutarejelea kwa ule Yeftha. Bwana asifiwe. Unapotenda mambo mabaya kwa mwingine, jua siku moja utataka usaidizi kwake. Jinsi hao wazee walipofika mahali wakarejelea Jeftha, na tunaambiwa ya kwamba kuna verse inasema ya kwamba Jeftha aliwaambia ya kwamba si mulinifukuza, mbona tena mnarudi kwangu? Jeftha baadaye Jeftha aliwasamehe na akarudi akawasaidia yale ambayo walikuwa wanapitia. Unapodhulumu mtu, Unapotenda vitu ambavyo havifai kwa mtu, jua siku moja maybe itafika mahali utakuja kutaka msaada kwako. Kwa sababu ninaposema coming back to our senses, hao wazee walijirudia na wakasema tutafanya nini? Wacha tu tumwendee atusaidie. Bwana asifiwe. Wakati mtoto wa jirani amekuja katika mlango wako, wanacheza, unamfukuza, Siku moja utafika mahali watoto wako wataenda mahali na watafukuzwa. Jeftha wakati alifukuzwa hakupigana nao, akasema asiendi. Jeftha alitoka na akaenda. Sometime tunaweza pitia shida ndani ya boma, ndani ya familia, ni kwa sababu ya shida, ni kwa sababu ya matendo tuliyofanya kule nyuma. Wakati ukigundua ya kwamba umetenda matendo mabaya kule nyuma, come back to your senses and repent. Bwana asifiwe. Wakati unatendea mtu mambo mabaya ambayo hayafai, come back to your senses na useme ni nini ninachofanya. Unapotenda kitu ambacho hakifai ndani ya nyumba, ndani ya watu ama ndani ya kanisa, come back to your senses, ujiulize, kwani ni nini ninafanya? Wacha nirudi nikamwombe msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu kingine tutaenda Luke chapter 2 verse 41.
Luke chapter 2, verses 41. The Bible says, "His parents went every year to Jerusalem at the feast of the Passover. When he was 12 years old, they went up to Jerusalem according to the custom of the feast. And when they had fulfilled the days as they were returning, the boy Jesus stayed behind in Jerusalem. Joseph and his mother didn't know it. But supposing him to be in the company, they went a day's journey and then looked for him amongst their relatives and acquaintances.
When they didn't find him, they returned to Jerusalem looking for him. After 3 days, they found him in the temple, sitting in the middle of the teachers, both listening to them and asking them questions. All who heard him were amazed at his understanding and his answers. When they saw him, they were astonished, and his mother said to him, "Son, why have you treated us this way? Behold, your father and I were anxious looking for you." He said to them, "Why were you looking for me? Didn't you know that I'm in my Father's house?" They didn't understand the saying which he spoke to them. And he went down with them and came to Nazareth. He was subject to them, and his mother kept all these sayings in his heart.
Amen, amen. Bwana asifiwe. Tunaona ya kwamba ilikuwa desturi yao Jesus na wazazi wake, Yesu na wazazi wake, baby Jesus na wazazi wake walikuwa wanaenda hekaluni kuomba kila wakati, na walipokuwa wamemaliza maombi walitoka wakielekea nyumbani wakiwa distance, Wakafika mahali kuangalia wakakuta baby Jesus hayuko. Wakaanza kuhojiana, wanajiuliza na ako wapi? Tumemwacha wapi? Wakaanza kujiuliza tumemwacha wapi? Baadaye walipojirejelea wakasema ya kwamba itabidi turudi twende tuangalie. Hawakurudi hekaluni, walianza kumtafuta huko kwingine. Baadaye after 3 days wakaamua wakajirejelea, wakasema wacha warudi hekaluni. Na waliporudi hekaluni wakakuta baby Jesus ako na wazee ndani ya kanisa wakihojiana na kufundishana. Bwana Yesu asifiwe. Baby Jesus ni roho ya maombi, ambacho kuna wakati ulikuwa unaomba sana. Kuna wakati ulikuwa mwimbaji. Kuna wakati ulikuwa unaingia kanisani mapema kila wakati. Ilienda wapi? Baby Jesus alitoroka, alibaki wapi ndani ya maisha yako? Baby Jesus alibaki wapi ndani ya nyumba yako? Umekuwa mtu wa maombi, lakini umefika mahali Baby Jesus alishatoka ndani ya maisha yako. Inafaa ujirejelee, ujiulize, roho yangu ya maombi ilienda wapi? Roho yangu ya kuimba kanisani, ya kutoa sadaka kanisani ilienda wapi? Hii ni wakati ambapo inafaa tuangalie huyu mwana alitoweka wapi ndani ya maisha yetu. Inafaa tujirejelee katika kimawazo, kwa maana ulikuwa mwimbaji mzuri, ulikuwa mpiga keyboardist mzuri, lakini roho Baby Jesus alikutoweka akaenda. Inafaa ujihoji ndani ya roho yako ya kwamba nitarudi mbele ya Mungu na mbele ya Mwenyezi Mungu nikamwombe msamaha, mwana aliyetoweka ndani ya maisha yangu akaweze kurudi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwana ametoweka ndani ya maisha yetu. Inafaa tujihoji kama washirika ndani ya kanisa ya kwamba kama Baby Jesus alitoweka ndani ya maombi, nilikosea wapi ama nilienda wapi? Inafaa tujihoji na tujirudie, kwa maana hii maombi ndio inayetuweka mahali, hii maombi ndio inayetupeleka kiwango kingine. Kwa maana Baby Jesus akitoweka ndani ya nyumba yako, unapata ndoa ndio hiyo imeanza kusambaratika. Hujui imesambaratika kwa nini? Ulikuwa mwimbaji, roho ya maombi ikaenda. Sasa ndio hiyo, kuko na mvurugano ndani ya maisha, kuko na mvurugano ndani ya ndoa. Inafaa tukae chini tujiulize ya kwamba Baby Jesus alitoweka aje? Tujirejelee kimawazo. Bwana Yesu asifiwe. Tujirejelee kimawazo, tujiulize tulienda wapi kinyume na Mungu. Kwa maana Biblia inasema hata dhambi zetu zijapokuwa nyekundu, Mungu wetu anatusamea. Amesema ya kwamba hata kama ni mimi ninayefuta makosa ya binadamu, na amesema ya kwamba tukapate kujirudia naye atatusamea. Bwana Yesu asifiwe. Unapofanya kitu ambacho hakifai, Unajua roho ya maombi huwa inatoweka. If you are praying in tongues na ukafanye dhambi, jua roho ya maombi itatoweka. Utaanza kufikiria yale matendo maovu umekuwa ukifanya. Roho ya maombi hutoweka. Unapofanya kitu ambacho hakifai, roho ya maombi inatoweka. Na unapokumbuka ambapo Mungu amekutoa, unapokumbuka, kuna wakati my brother Bravin akaniambia aje, Jenti, Hebu pigia Nelson umwambie nini uone shida inaenda wapi. Nikamuuliza kwa nini, akaniambia kuna tu mtu alinidisappoint na siwezi sema. Kama Mungu amekutoa mahali, mbona usirejelee kule mahali alikutoa na uanze kufuata huyu Mungu? Vitu ndogo ndogo zisikusumbue. Bwana asifiwe. Kama mtu amekudisappoint ndani ya kanisa, eh? Kwa nini unaanza vitu ndogo ndogo zinakusumbua akili? Sema nilikuja kanisani kumwomba Mungu, vitu ndogo ndogo haziwezi nisumbua ndani ya kanisa. Kama hujaappointiwa, maybe unataka mama kanisa, eh? Na hujapewa. Hizo ni vitu ndogo ndogo. Kuja kanisani, omba Mungu. God is the one who appoint a king. Mungu ndiye anaye appoint mtu. Rejelea mahali Mungu amekutoa na ujue ni nini nakuleta kanisani. Inafaa we come back to our senses. Kuna wakati si ati wewe uko hapa ulikuja ndani ya kanisa ukiwa mkamilifu. Wengine tulikuja ndani ya kanisa wakati shida zilikuwa zimetukumba, wakati tulikuwa tunapitia mapito. Lakini tunapokumbuka, tunapojirejelea, hatuwezi rudi nyuma. Shida ndio zimetuleta hapa. Mateso zingine tulikuwa tunazipitia ndio zimetuleta hapa. Ndiposa Mungu akaweza kupumzisha yale tunapitia. Ukikumbuka yale ulikuwa unapitia kule nyuma, ukijirejelea kimawazo, you come back to your senses, you cannot go back. You will move forward. Endelea, move forward. Ukikumbuka yale ambayo yamekuwa mazito ndani ya nyumba yako, huwezi rudi nyuma, tutaendelea kusonga mbele. Biblia inasema ya kwamba wana wa Israeli, Mungu aliwaambia ya kwamba move forward, wacha kuangalia vitu ndogo ndogo ziko nyuma, move forward, nitawapigania kule mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho nataka kuambia, move forward, vitu ndogo ndogo zisikusukume nyuma, eh? Mambo ndogo ndogo, maybe chakula nini, vitu ndogo ndogo ndani ya kanisa isikusukume nyuma. Move forward, focus upon the Lord, na Mungu atatenda. Hakuna kitu ambacho hakiwezekani mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa maana tumejifunza ya kwamba coming back to our senses. Kumbuka ambapo Mungu amekutoa, come back to your senses na useme ya kwamba sitarudi nyuma. Kumbuka ambapo umetoka familia yenu, kumbuka, come back to your senses na ujue ya kwamba ninajua papo Mungu amenitoa na sitarudi nyuma. Mtoto wa jirani akikuja kwa mlango yako, usimnyime chakula. Sometimes wakati mwingine unapomnyima ama unapomfukuza, ujue kesho yako kutakuwa aje. Kuna ushuhuda mwingine our mothers told us, Mama Remi akatuambia ya kwamba kuna mama huko tu alienda kumtembelea. Huyu mama alikuwa tajiri, amealika wafanyakazi. Hao wafanyakazi kila wakati akikaa na mfanyakazi anaenda hamulipi, akikaa na mwingine anaenda hamulipi. Lakini ilifika mahali huyu mwanamke bwana akatoka akamwacha. Huyu mama akaanza kuhangaika. Unafikiria kwa nini huyu mama alihangaika? Eh? Ange come back to his senses, her senses, na afikiria yale amekuwa akitendea wafanyakazi, eh? Ndipo angejua shida inayomkumba inatoka wapi. Bwana asifiwe. Unapotendea mtu mabaya, imefika wakati hata huyo mama ilifika wakati maybe angetoka aende akafanye kazi ya nyumba. Bwana asifiwe. Eh? Unapofanya vitu ambavyo havifai, jinsi huyu mama halipi mfanyakazi, mtoto ametoka amemaliza form 4, ametoka ameenda kwa nyumba ya mtu kufanya kazi, kumfulia nguo, anahitaji tu ile pesa kidogo iweze kujikimu katika kimaisha, isaidie watoto wao, isaidie familia yao. Wewe mwenyewe haumlipi, wewe mwenyewe haumsaidii, eh? Unafikiria huyu msichana anasikia aje? That's why Mungu naye akampa adabu, akafukuza bwana akatoka, ndiposa apate kujua shida ambayo hawa wanawake walikuwa wanakuja kwa nyumba yake kufanya. Bwana asifiwe. Ilimfikia mahali hata yeye ndio kwenda kufanya umaid. Bwana Yesu asifiwe. Unapotendea mtu mambo hayafai, come back to your senses na ujue ni nini ulifanya. Lakini wacha niwaambie, Mungu.
Wetu ni Mungu wa msamaha. Kama ulifanya, maybe you did abortion, you have been looking for a kid, eh? Ulitenda, you aborted, unatafuta mtoto umekosa, come back to your senses, useme ni nini nilifanya. Wacha niwaambie, Mungu wetu ni mwaminifu. Amesema ya kwamba anasamehe, anasamehe. Kama ulitenda dhambi, dhambi ambayo bado inakufuata saa hii, kama ulitenda vitu ambavyo vinakufuata saa hii, ambapo hauna amani, unatafuta kazi, haupati kazi, ulipewa kazi ukaichezea, Mungu wetu ni mwaminifu, anasamehe. Come back to him. Anasema ya kwamba mimi ninayefuta makosa ya binadamu, na amesema mnirudie na sitazikumbuka dhambi zenu. Mungu wetu hakumbuki dhambi. Bwana asifiwe. Wewe utakumbuka, Mungu wetu hakumbuki dhambi. Anasema njooni kwangu nyinyi nyote mliolemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Bwana Yesu asifiwe. Tutasimama tu juu, we come back to our senses, na tuambie Mungu wetu akatusamee mahali ambapo tumetenda kinyume, ambapo tumetenda yasiyompendeza, tumetenda kinyume mbele zake. Mungu wetu ni mwaminifu, anasamehe. Anasema come back to my senses. Naye ni Mungu anayesamehe, ijapokuwa dhambi zetu ni nyekundu kama theluji. Baba yetu ni Mungu anayesamehe. Hata kama ni nini ulifanya mbele zake, enda tu mbele za Mungu ukamwambia, nisamehe yale nilitenda. Nimetenda yasiyokupendeza machoni pako, nimenena kinyume mbele zako, nimetenda vitu ambavyo havifai. Mungu wetu ni mwaminifu, anasema nirudieni, nirudieni mimi. Mimi ni Mungu wa msamaha, mimi ni Mungu ninayesamehe. Hata kama dhambi ni nyekundu, hata kama dhambi zimekuwa nzito, Mungu